Na majaji wa mahakama kuu wamepongezwa kwa kutoa maamuzi mazito licha ya shinikizo za kisiasa kuhusu masuala mbalimbali humu nchini. Ujumbe huu ulikaririwa na wazungumzaji katika kongamano la viongozi wa mahakama kuu linaloendelea Mombasa kwa kauli mbiu miaka 15 ya ugatuzi na jukumu la koti kuu katika uongozi. Laban Shaban na taarifa kamili.
To craft.
Majaji wametakiwa kuimarisha ugatuzi wa utoaji haki na uamuzi ambao unaendana na miktadha mbalimbali ikiwemo sheria za kimila na desturi za kijamii husika, na kwamba uongozi wa kaunti unaendeleza operesheni kwa mujibu wa katiba.
Our responsibility has been to ensure that the transition from a highly centralized system to one that is more locally responsive is grounded in the rule of law and that the powers vested in county governments are exercised within the constitutional framework.
Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu alizungumza katika kongamano la viongozi wa mahakama kuu la mwaka 2025 alipotambua jukumu la koti kupiga jeki safari ya ugatuzi nchini kwa miaka 15 iliyopita.
The High Court has been at the center of this process, ensuring that the principles of devolution are not just aspirational ideals, but that they are real, tangible benefits for all Kenyans.
Kongamano hilo limewaunganisha wanasheria na viongozi wa mashirika mbalimbali ya kiserikali na yale ya kibinafsi kuzungumzia ugatuzi, uongozi na mustakabali wa haki nchini.
This progressive initiative reflects the judiciary's determination to uphold the constitutional principles of devolution and to enhance the delivery of justice at the grassroots level, ensuring that the High Court is truly present and accessible to all.
The Constitution envisaged a devolved government structure that will bring services closer to the people, address historical marginalization, and promote equitable development.
Kongamano la siku 6 linaendelea kaunti ya Mombasa na litakamilika Ijumaa Aprili tarehe 18.
Shape the strength and direction,
Laban Shaban, NTV.
and I look forward.